Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, imefichuka na ni siri nzito ambayo ilijificha before, na huenda kama wewe pia hujaisikia basi huenda ukawa uko sahihi kwa kutofahamu chochote kile ambacho kimeendelea, na ni siri ambayo imejificha kati ya kifo cha Ruge Mutahaba pamoja na Edward Ngonyani Lowassa kuhama chama cha Chadema na kurudi kwenye chama cha CCM. Kama hujaifahamu hiyo, hebu sikiliza hapa ndani ya HBTV na isogeza very soon kwa ajili ya kwako, au sio? Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV na bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya HBTV, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele pia ambacho kinajitokeza punde utakapokuwa umesubscribe, then HB has billion. Naomba nikusogezee habari hii kwa undani zaidi. Sababu kubwa zaidi inayosemekana imemuondoa Edward Lowassa kutoka kwenye chama cha Chadema na kurudi kwenye chama cha CCM, na jinsi ambavyo imehusishwa kati ya kifo cha Ruge Mutahaba pamoja na kuhama kwa Edward Lowassa kutoka Chadema na kurejea ndani ya CCM.
Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na bwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama hujabahatika kupata audio clip, video clip ambayo inamzungumzia Edward Lowassa na inamzungumzia pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inazungumzia vile vile kifo cha Ruge Mutahaba, hebu kana mimi HB TV hapa mpaka mwisho wa hii habari uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea. By the way, iko hivi, kabla ya Edward Lowassa kuhama chama cha Chadema alipata wakati wa kwenda kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, na ilikuwa ni kipindi ambacho ulikuwa bado haujawasili kutokea nchini Afrika Kusini na kuja hapa nchini Tanzania. Edward Lowassa alijipatia airtime ya kukutana na baba mzazi wa Ruge Mutahaba ambaye anajulikana kwa jina la Profesa Mutahaba, ambapo alikuwa nyumbani kwa Profesa Mutahaba, mahali pekee ambapo alienda kwa ajili ya kuisalimia familia ya ndugu jamaa, bosi, baba na kaka yetu marehemu Ruge Mutahaba. Unaambiwa kilichojiri ni mara baada ya mheshimiwa na waziri mstaafu wa kipindi hicho January Makamba, I mean eti January Makamba tena du, nazungumzia waziri mstaafu Edward Lowassa aliweza kukutana na profesa ambaye ndo baba wa mzazi ama baba mzazi kabisa wa Ruge Mutahaba, na kisha akawa amefanya tukio la kuweza kumfariji kwa hali ambayo ilikuwa inaendelea. Na mara baada ya kutoka pale ilichukua muda mdogo sana mpaka sasa hivi ambavyo mimi naongea na wewe akuweza kujiuzuru na kuhama chama kabisa cha Chadema na kisha kuamua kurudi kwenye chama cha CCM. Kuna baadhi ya mambo mengi sana yamejitokeza hapa katikati, na kama hujabahatika kusikia hicho pia, naomba nikusogezee baadhi ya watu ambao wameconfirm sababu kubwa zaidi ya Edward Lowassa kuhama chama cha Chadema na kurudi kwenye chama cha CCM. Sababu ya kwanza kabisa ambayo mimi nakusogezea ni sababu kutoka kwa moja kati ya wanasiasa, watu ambao wana mambo yao mengine, ambaye ameamua kutumia ukurasa wake maalum ule wa Twitter kama sehemu ya kutweet kila ambacho ni sababu kubwa kabisa ya Edward Lowassa kuhama chama cha Chadema na kurudi kwenye chama cha CCM. Ameandika hivi, naomba nikusomee kama alivyoandika, alafu then tutaungana kwa lugha zetu zile za Kichaga, au sio? Ameandika maneno yafuatayo: Maria Sarungi Tesla tweeted is getting noticed. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wananiambia Twitter kupitia ukurasa wangu ule wa Twitter wa HB_hasbillion. Aliandika hivi, naomba wale walionitukana matusi 2015 wanitake radhi. Yani wanitake radhi kabisa. Lowassa mission is completed. Yani mpango wa kurudi ulianza zamani mno. Nilioambia wanajua leo hawajashtuka eti. Wakati mwingi bora umwache mtu ajifunze mwenyewe sometimes. Time for opposition to restruct and to turn this into opportunity. Yeah, twitter.com #kwanza_TV #statement. E bwana, naomba nirudie kwa mara nyingine tena uweze kusikia nini ambacho amekiandika. Namzungumzia Maria Sarungi, ameandika hivi: naomba wale wote ambao mlinitukana matusi ya nguoni mnamo mwaka 2015, I say mnitake radhi kabisa, kwani Lowassa's mission is completed na mpango wa kurudi ulianza kitambo, mbona sio leo tu. Mimi niliwaambia wanajua, na leo hawajashtuka ise. Eti wakati mwingine si bora tu umwache mtu ajifunze mwenyewe, kama ni kufa na akukufe. Time for opposition to retracted again. Turn this into opportunity. Perfect. Twitter.com #kwanza_TV #statement. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo imeandikwa na Maria Sarungi akijaribu kuambia Watanzania kwamba kile ambacho mimi niliwaambia kipindi kilichopita ya kwamba Lowassa ameingia ndani ya Chadema kuiua Chadema ndo hiki sasa, na mission is completed. Na wale ambao walinitukana sana kipindi hicho, ikiwezekana mimi naomba tu niombe radhi kwa sababu nilichokiongea ndo uhalisia na tayari umeona kile ambacho kinaendelea, na huo ndo ulikuwa mpango halisi wa Lowassa kuhakikisha kwamba anaiua Chadema. Hivyo ndivyo ambavyo Maria Sarungi ameandika kupitia peji yake mama zaidi ile ya Twitter, na moja kati ya chaneli kubwa nchini Tanzania Kwanza_TV wakaamua pia kulitweet kile ambacho aliweza kukiandika. By the way, naomba nikusogezee hii habari ya Lowassa kuweza kukihama chama, na wewe kama hujabahatika kuipata ama kuisikia kwa undani zaidi hapa ndani ya HBTV ni sehemu yako sahihi. Hakikisha unajiunga na sisi tu kwa kusubscribe. Iko namna hii hapa. Mapema siku ya jana kupitia moja kati ya conference kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamua kukaribisha Edward Lowassa, Edward Ngonyani, Edward Lowassa kwenye chama chake cha zamani cha CCM, na anaweza kusema kwamba anayo furaha kubwa zaidi ya kuona baba mzazi wa watu walio wengi, wanasiasa walio wengi, amerejea kwenye chama chake halali kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuongea. Moja kati ya mtu mzito ama watu wazito nchini Tanzania, anamzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini pia alibahatika kupata airtime ya kuweza pia kuongea na wananchi. Namzungumzia Edward Ngonyani Lowassa, na alipozungumza nao yeye kwa upande wake alikiri na kusema kwamba anayo furaha moja matata ya kurejea kwenye chama chake, kile chama ambacho alikuwa anakipenda, na kikubwa zaidi ni kwamba anafurahishwa na kile ambacho kimejiri, anafurahishwa na kile ambacho kinaendelea, anafurahia kurudi kwenye chama chake. Yani kwa kifupi ni kwamba amerudi kwenye uwanja wa nyumbani. Hivyo ndivyo ambavyo Edward Ngonyani Lowassa aliweza kuongea. Hebu niambie kwa upande wako rafiki yangu, unahisi ni kweli Lowassa alienda kuiua Chadema, na unahisi ilikuwa ni mpango kabisa wenye mikakati madhubuti wa Edward Lowassa kuhakikisha kwamba anaua upinzani na anarudi kwenye eneo lake la kawaida? Hii ni 2019, tumebakisha mwaka mmoja tu kuingia 2020, na 2020 kuna uchaguzi mpya kabisa. John Pombe Magufuli inasemekana kwamba atagombea tena kiti cha urais na Edward Lowassa amesharudi kwenye chama cha CCM. Tunaweza kutegemea kupata mambo mazito mno kwa upande wa Edward Lowassa kwenye ulimwengu wa madaraka, kwa sababu amerudi wakati nyumbani kumenoga. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanaongea. Mimi kazi yangu ni kusogezea kila habari na update ambayo nakuwa nimeipata Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Na hisi hata wewe pia kazi yako ni hiyo, kuhakikisha unajipatia kila update ambayo HBTV tutakuwa tunakusogezea kila inapoitwa leo. Hakikisha tu haupitwi na habari kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kitufe ama kikengere ili kwa kila update uwe unaipata mbashara kupitia ndani ya HBTV. Mimi ngoja nikuache right now, tukutane hapo baadaye baadaye kidogo tena kwa ajili ya habari nyingine. As I told you, hakikisha umesubscribe ili ujipatie habari nyingi zaidi. I'm out.
John Pombe Magufuli oye! Kama alivyosema waziri mkuu mstaafu ndugu Lowassa amerudi nyumbani. Kwa hiyo tutaanza kazi ya kujenga taifa letu na kulinda uhuru wetu.
Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani, na nyumbani ni hapa CCM. Hapo je? Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni. Sisi tunajua Mheshimiwa Lowassa umerudi nyumbani, umeteseka vya kutosha. Wengine tulikuwa tunashangaa kwa nini bado huko huko huko.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.